Zungumzia soko la ndani na soko la nje.
Soko la ndani na soko la nje lina tofauti.
Mm.
Tofauti yake kubwa inakuja katika swala zima la wenzetu tayari miundombinu, utendaji kazi, management tayari iko well advanced. Unapokuja soko la ndani ni bado linaanza kukua. Kwa hiyo huwezi ukafananisha soko lilishakuwa sawa na soko ambalo linaanza kukua. Ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Yeah.
Okay, nani alikuvutia mpaka ukaamua kuingia katika tasnia ya mitindo?
Ah, ni historia ndefu sana. Mimi historia yangu kwanza imeanzia kutoka kwa babangu mzazi ambaye ndo role model wangu mkubwa sana.
Okay.
Alikuwa ni mtu anayependa kuvaa very stylish, na through yeye nilianza kupenda mavazi, nilipenda kuvaa, nilipenda kupendeza kwa sababu kuna ile kitu inasema kwamba wazazi ndio role model ya mtoto.
Ndio kweli.
Kwa hiyo mimi nilikuwa baba yangu na mama yangu ndio role model wangu. Na nilipokuwa na age ya miaka 5 mpaka 7 kama sijakosea, nilikuwa baba na mama wakitoka lazima ni wastyle jinsi ya kuvaa na nini, naambia baba kiatu sijakipenda, iko kiatu ningevaa na suruali fulani, na mama hivyo hivyo. Wakienda kwenye hiyo sherehe, wakirudi wanarudi na compliments kwamba da, watu wakusifia sana, tumependeza sana na nini na nini na nini. Then babangu akaanza kuniita Versace, na yule Versace ni designer mkubwa sana, marehemu sasa hivi, ambaye mimi kama mtoto ikaanza kuniingia kichwani, kwani babangu anaita Versace? Nikaanza kujua huyo Versace ni nani. Baada ya kujua Versace ni nani, nikajua oh, kumbe ni designer mkubwa. Kwa hiyo babangu ana dream kwamba na mimi nitakuja kuwa designer mkubwa.
Okay.
So nikakuwa na hiyo kitu.
Okay.
Sasa nilipokuwa nimeenda masomoni chuo India, kule availability of resources zilikuwa nyingi sana. Tukianzia internet, nimetoka Tanzania nyumbani hapa, internet ilikuwa kompyuta kwanza ku own nyumbani ni ngumu. Kwa lazima uende internet cafe. Na internet cafe wakati huo nusu saa ni shilingi 500, lisaa zima shilingi 1,000 mwaka 2005.
Yeah. Mm.
So nimefika India, unaweza uka own your own desktop computer, unaweza ukaweka internet nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa na uhuru na muda mwingi wa kuweza kupreview na kuzama kubrowse vitu vingi na kujifunza vitu vingi. Then ndo kutokana na hiyo hali nikaingia sasa kwenye ulimwengu wa mambo ya fashion deeply kabisa.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay. Toka uanze fashion una muda gani?
Professionally na miaka tuseme tokea 2002 mpaka leo.
Okay.
Tukisema nilivyokuwa nasoma nilianza 2008.
Okay.
Yeah, lakini professionally ile kuwa na ofisi, address, nini ni.